Kwingineko ni kuwa afisa wa polisi kutoka kitengo cha trafiki kaunti ya Mombasa amepoteza maisha yake baada ya kuburutwa chini na dereva wa gari binafsi mwenye umri wa miaka 24 ambaye alikataa kusimama ili gari lake likaguliwe. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Mvita Maxwell Agoro alisema Julius Marwa aliaga dunia kutokana na majeraha mabaya aliyopata kichwani. Tukio lililofanyika hapo jana katika eneo la Buxton ni tukio ambalo limeshangaza sio tu wakazi wa Mombasa bali Wakenya wengi. Video zilizonaswa na wakazi walioshuhudia tukio hilo zinaonyesha jinsi askari wa trafiki alivyoburutwa chini na kisha kugongeshwa kwenye vyuma vilivyopo katikati ya barabara katika eneo hilo na dereva wa gari binafsi. Mshukiwa huyo wa miaka 24 kisha anaonekana akitoroka kwa kasi na kumwacha afisa huyo na majeraha mabaya. Akithibitisha tukio hilo katika kikao na wanahabari Jumanne, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mvita Maxwell Agoro alisema kuwa maafisa wawili wa polisi walikuwa wakidhibiti trafiki eneo hilo walipobaini gari la mshukiwa lilikuwa likiendeshwa bila uangalifu. Mwenda zake Julius Marwa alitaka kukagua gari hilo ila dereva alikataa na kuzua vurumai.
A vehicle emerged from the Coast General Hospital direction, driving carelessly. He was flagged down by the officer, and the officer told him to park aside. He was asked to switch off the motor vehicle, but he declined. The officer moved nearer to him in bid in trying to switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters.
Kulingana na kamanda huyo wa polisi, mwenda zake alikimbizwa hospitali ya Jocham kwa matibabu, lakini kwa bahati mbaya alipofika alitangaza kuwa amefariki dunia bila kuhudumiwa kufuatia majeraha mabaya.
He was taken to Makupa police station, while the officer was rushed to Jocham Hospital for treatment. But unfortunately, on arrival, he was pronounced dead at the hospital without being attended to. That's so far the much we have. The suspect has been arrested, investigations are going on, and he will be arraigned before court.
Mshukiwa huyo Jama Osman alikamatwa na gari lake kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Makupa, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika hospitali ya Jocham. Kamanda Agoro ametoa wito kwa madereva kuendesha gari kulingana na sheria na kuwa na stakabadhi zinazohitajika.